Na mpendwa wa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika kipindi hiki cha Roho Mtakatifu, kipindi ambacho kinakujia ili kukufundisha au kutufundisha mafundisho kuhusiana na nafsi ya kiungu ya Roho Mtakatifu. Mimi ninayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Godliven Ngesi, nikukaribishe katika kipindi cha siku hii ya leo. Na kabla hatujaanza basi tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza fundisho hili makini kuhusu Roho Mtakatifu. Tunakualika uwe pamoja nasi, utubariki, bariki mtazamaji anapokuwa akitazama na kujifunza mafundisho haya, yawe na msaada mkubwa katika maisha yake, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Karibu sana katika kipindi hiki cha Roho Mtakatifu ambacho kinatufundisha jinsi Biblia inavyomfunua Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tumekuwa na kipindi ambacho kinazungumzia Roho Mtakatifu vipindi vilivyopita, na tukagundua ya kwamba neno la Mungu linamfunua Roho Mtakatifu ya kwamba yeye ni Mungu kamili kama vile alivyo Baba, kama vile alivyo Mwana. Lakini pia yeye ni nafsi inayojitegemea katika uungu, kwa maana kwamba yeye sio Baba, lakini pia yeye sio Mwana. Yeye ni Roho Mtakatifu, ni nafsi inayojitegemea kabisa katika uungu. Baadhi ya mafungu yanayosapoti ukweli huo ni katika kitabu cha Mathayo 28 fungu la 19, na hii ilikuwa ni statement ya Yesu mwenyewe alipokuwa akitoa agizo kuu la utume. Anasema, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Yohana naye anakubaliana na ukweli huo, anasema ya kwamba kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hiyo Biblia inafundisha juu ya uwepo wa nafsi tatu za kiungu. Tunapojifunza ukweli kuhusiana na Roho Mtakatifu kama Mungu, tuliweka msingi wa kile ambacho Biblia imefunua, ya kwamba Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu katika nyanja kuu tatu za msingi. Nyanja ya kwanza ni kwa njia ya kazi zake za kiungu. Yaani tunapoona kazi za kiungu za Roho Mtakatifu, mfano Biblia inamfunua anaumba, Biblia inamfunua ndiye aliyevuvia maandiko, Biblia inamfunua yeye ndiye anayetenda miujiza ya kiungu, ukiwepo muujiza mkubwa wa kumleta Yesu Kristo aliye Mungu wa milele katika tumbo la mwanamke, na kazi nyingine nyingi za kiungu. Lakini pia Biblia inamfunua Roho Mtakatifu kwa uwepo wa sifa zake za kiungu, his divine attributes. Kwa mfano, Biblia inamfunua katika sifa yake yeye ni wa milele. Hii ni sifa ya kiungu. Mungu peke yake ndiye wa milele. Lakini pia inamfunua Roho Mtakatifu ni upendo. Mungu ni pendo. Inamfunua Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Ukisoma Zaburi 139 anaeleza hapo ya kwamba hakuna mahali ambapo Roho Mtakatifu hayupo. Hizi ni sifa za kiungu za Roho Mtakatifu ambazo zinatufunulia na kutufundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu. Lakini eneo la tatu la uungu wa Roho Mtakatifu kama ilivyofunuliwa katika Biblia ni kwa njia ya majina yake ya kiungu. Zingatia haya maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kazi zake za kiungu. Eneo la pili ni sifa zake za kiungu, na eneo la tatu ni majina yake ya kiungu. Sasa maeneo haya mawili, sifa zake na kazi zake, tulikwisha kuangalia katika vipindi vilivyopita, na kuanzia leo tunaanza kuangalia majina ya Roho Mtakatifu ya kiungu ambayo yamefunuliwa katika Biblia, na kwa njia ya majina hayo tunapata ukweli ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi inayojitegemea kabisa, ya kwamba sio Baba na wala sio Mwana, lakini pia Roho Mtakatifu ni Mungu kama vile alivyo Baba na kama vile alivyo Mwana. Na Biblia imeeleza vizuri kuhusiana na uwepo wa majina yake. Kuanzia leo tutajifunza majina ya kiungu ya Roho Mtakatifu kama yalivyofunuliwa katika Biblia. Na kama ambavyo somo letu la leo lina kichwa kinachosema msaidizi, hili ni moja ya majina yake mengi. Tutaangalia, tutataja hapo majina yake ya kiungu, lakini kwa leo tutaangalia jina hili msaidizi.
Kwa vile ambavyo linafunua juu ya uungu wake, lakini pia linavyofunua juu ya uwepo wake kama nafsi ya kiungu. Sasa Biblia inataja majina ya Roho Mtakatifu zaidi ya majina 132. Hata sitaweza kuyataja yote hapa. Ni mengi, 132, zaidi ya 132, yote yanayomhusu Roho Mtakatifu. Na majina haya yanapofunuliwa katika Biblia yanaeleza ukweli kuhusiana na huduma yake kwa muumini au kazi yake anayofanya kwa muumini. Lakini pia yanaeleza kuhusiana na kazi zake za uungu. Majina haya yanayotajwa katika Biblia yanaeleza ukweli kuhusu kazi zake za uungu. Lakini pia majina yake mengine yaliyofunuliwa yanaeleza kuhusiana na asili yake ya uungu. Ni kwa jinsi gani Roho Mtakatifu ni Mungu kutokana na majina anayotajwa. Majina mengine yanayofunuliwa katika Biblia yanafunua ukweli kuhusiana na uhusiano uliopo na nafsi ya Baba. Lakini pia majina mengine yanayofunuliwa yanafunuliwa akiwa yanamaanisha uhusiano uliopo na Mwana, yaani uhusiano wa Roho Mtakatifu pamoja na nafsi hizo zingine mbili. Sasa hebu tuanze kwa kipengele kile cha kwanza, majina ya Roho Mtakatifu yaliyofunuliwa katika Biblia yanayofunua kuhusu huduma yake kwa muumini. Hii ni mada ya msingi sana. We kama muumini na mimi kama muumini, hata kama sijaamini, bado Roho Mtakatifu anatenda kazi, ana huduma yake maalum kwangu, na nitamfahamu kwa njia ya jina lake au majina yake ambayo yamefunuliwa yanayoonyesha huduma yake kwa muumini. Sasa haya ni majina yafuatayo ambayo yanaonyesha huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muumini. Jina lake la kwanza ni Msaidizi. Biblia imefunua kwa uwazi juu ya jina hili. Yeye anaitwa Msaidizi. Na leo ndio mada yetu, tutaangalia habari ya msaidizi. Lakini jina lingine ambalo Biblia imefunua la Roho Mtakatifu ni karama ya Mungu, the gift of God. Roho Mtakatifu ni karama ya Mungu. Na anapofunuliwa kwa jina karama ya Mungu, anafunuliwa katika kazi yake anayoifanya kwa muumini au huduma yake maalum anayoifanya kwa muumini. Jina lake lingine anayofunuliwa, yeye ameitwa ni muhuri. Na hiyo pia linafunuliwa kulingana na kazi anayoifanya katika maisha ya muumini. Jina lingine alofunuliwa linalomweleza Roho Mtakatifu hasa katika kazi yake anayofanya kwa muumini ni yeye ni mtakasaji. Anaitwa mtakasaji. Jina lingine yeye ni mwangazaji, anaangaza maisha ya muumini. Pamoja na majina mengine mengi ambayo nimesema sitaweza kuyataja hapa yote. Leo tunapoanza na tujifunze jina lake msaidizi. Jina hili msaidizi limetokea katika kitabu cha Yohana. Na katika Injili zote nne ni kitabu cha Yohana peke yake ndio limetaja jina hili. Na hili ni jina la muhimu sana kwa sababu aliyelitambulisha si mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo. Yesu ndiye aliyemtambulisha Roho Mtakatifu kwa jina la msaidizi. Hakuna mwanadamu aliyefahamu ya kwamba Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Ila Yesu alivyokuja duniani ndiye alimtambulisha kwa jina hilo kwamba yeye ni msaidizi. Sasa ukiangalia katika kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la 16, lakini ukishuka fungu la 26, alafu Yohana 15 fungu la 26 na Yohana 16 fungu la 7, hili jina limefunuliwa. Sasa labda tuangalie mafungu hayo alafu tuone jinsi uungu wake ulivyofunuliwa kutokana na majina haya, na hasa jina hili tunalojifunza leo la msaidizi. Yohana 14 fungu la 16, Biblia inasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Huyo ni Yesu Kristo. Ukienda fungu la 26 hapo hapo Yohana 14 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yesu anaendelea katika 15 Yohana fungu la 26, anaendelea kwa kufafanua maana ya jina hili msaidizi, na anatufunulia kwetu Maana ya kazi anayofanya Roho Mtakatifu hasa kwa jina lake la msaidizi. Anasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Sikiliza maneno hayo yalivyo matamu sana na yalivyo na maana kubwa sana. Yohana 16 fungu la 7, Biblia inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Sasa Yesu anamtaja Roho Mtakatifu kama msaidizi, na anasema kwanza Baba anampeleka au anamtoa, lakini fungu lingine linapoelezea maana hiyo hiyo anasema mimi nitampeleka, na anatajwa hapo kazi zake ambazo anazifanya katika maisha ya muumini. Sasa jina hili msaidizi, kama ambavyo Yesu alilitambulisha, ni jina la Kiyunani Parakletos. Jina Parakletos linamaanisha wakili, linaweza kumaanisha mshauri, linamaanisha mwalimu, linamaanisha mfariji, linamaanisha msaidizi. Yote hayo yanamaanisha Parakletos. Parakletos ni msaidizi ambaye Yesu anatutambulisha kwetu. Sasa Parakletos katika mahakama ya zamani, mtu ambaye alikuwa akisubiria kesi yake kwa ajili ya kusikilizwa, alikuwa anapelekewa Parakletos, anapelekewa msaidizi. Na huyo msaidizi alikuwa anaenda kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake yeye kama mtuhumiwa ambaye anasubiria kesi yake ihukumiwe. Jambo la kwanza, alienda kumpatia mahitaji yake ya msingi ya kimwili, kwa mfano chakula, mavazi, alienda kumpatia nguo, alimpatia blanketi la kufunika joto lake anapokuwa kule mahabusu, alimpatia mahitaji ya kimwili. Lakini pia alimpa mahitaji ya kihisia, alimshauri, alimtia moyo, anampatia ushauri kuhakikisha kwamba anapoenda kusikiliza kesi yake basi hawe ameshuka, hisia yake iko vizuri. Lakini pia Parakletos alitumika kwa ajili ya kumpatia mahitaji yake ya kiuwakili, kumwandalia wakili au kumwandalia ulinzi yule mtuhumiwa ambaye alikuwa akisubiria kesi yake kuhukumiwa. Sasa Yesu anapomtambulisha Roho Mtakatifu kwa kutumia dhana hiyo hiyo Parakletos, anatuambia Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, kwa maana kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kwetu sisi kama waumini, anapokuja kwako kama muumini, anakuja kukupatia mahitaji yako ya msingi, mahitaji yako ya kimwili, mahitaji yako ya kihisia, mahitaji yako ya kijamii, mahitaji yako ya kiroho. Roho Mtakatifu anapokuja anakupatia mahitaji hayo katika ukamilifu wake. Yaani kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu anachomtendea muumini, anampatia mahitaji yake yaliyo ya msingi. Na hii ni kazi ya muhimu sana. Ndio maana lazima tufahamu jinsi Roho Mtakatifu anavyotenda kazi katika maisha ya muumini, kwa sababu Yesu alimtambulisha kwa jina hilo kwamba yeye ni msaidizi. Sasa hili jina msaidizi kwa kadri ambavyo Yesu alilifunua hapo, lina mfunuaje Roho Mtakatifu katika uungu wake? Sikiliza kwa makini. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anapoitwa msaidizi, jina hili msaidizi ni jina ambalo aliitwa Mungu peke yake. Soma vizuri katika Biblia, utagundua waandishi wa Agano la Kale akiwemo Mfalme Daudi katika Zaburi anamuita Mungu ni msaidizi. Na waandishi wengine wengi katika Biblia wamemuita Mungu msaidizi. Kwa nini Mungu ni msaidizi? Yeye ndiye anayetoa msaada katika maisha ya mwanadamu. Na Biblia inatuweka bayana ya kwamba Yesu alipokuja kama msaidizi wetu, yeye alikuja kutupatia uzima. Kusoma Yohana 10 fungu la 10 anasema, mimi nalikuja niwapatie uzima kisha wawe nao tele.
Na Matendo anakubaliana na hiyo ya Yesu kutupa uzima kama msaidizi wetu, kama Mungu wetu. Anasema yeye ndiye anayewapa wanadamu uzima, pumzi na vitu vyote. Matendo 17 fungu la 23 na 20 mpaka 25. Kwa hiyo Mungu anatajwa ndiye msaidizi. Na hivyo Yesu anaposema nitawapatia msaidizi, na msaidizi anatajwa kwa kazi zake hapo, anamfunua huyu ni Mungu, ana asili ya kiungu. Maana msaidizi anayeweza kuwasaidia wanadamu ni Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu ambaye ameitwa msaidizi. Ukisoma Biblia vizuri utagundua ni kwa mwanamke ambaye yeye anafunuliwa kwa kazi yake kama mwanamke ya kumsaidia mwanaume. Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na hapo haimaanishi kwamba mwanamke ana asili ya kiungu. Mungu alikuwa anafunua mwanamke kuwa msaidizi kulingana na kazi, jukumu ambalo mwanamke amepewa. Mwanamke amepewa jukumu la kumsaidia mume wake katika madhaifu yake. Kwa hivyo Mungu anapomfunua au Yesu anapomfunua Roho Mtakatifu ni msaidizi, anafunua yeye ni Mungu kwa sababu ya kazi anazozifanya. Sasa swala msingi ni kazi zipi anazozifanya Roho Mtakatifu ili ziweze kumfanya yeye awe Mungu, awe msaidizi wetu. Kazi hizi zimewekwa katika makundi matatu. Kundi la kwanza, kabla mtu hajamwamini Yesu. Kundi la pili, baada ya mtu kumwamini Yesu. Na kundi la tatu ni baada ya kumwamini Yesu. Nitarudia hapo. Eneo la kwanza la usaidizi wake analolifanya Roho Mtakatifu ni kabla mtu hajamwamini Yesu. Eneo la pili ni wakati mtu anamwamini Yesu. Na eneo la tatu, baada ya mtu anamwamini Yesu. Roho Mtakatifu anamsaidia muumini. Sasa kabla hajamwamini Yesu, Yesu alisema katika Yohana 16 fungu la 7 na 9, anasema atakapokuja huyo msaidizi, Roho wa kweli, yeye atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Na anafanya hivyo kusadikisha habari ya dhambi. Na dhambi kubwa ambayo mwanadamu anaweza kuifanya ni dhambi ya kutokumwamini Yesu. Yesu alisema hakuna mtu anayekuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Anavutwaje? Ni kwa njia ya usadikisho wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo utaona kazi ya Roho Mtakatifu haina mpaka tu kwa watu waumini. No, kazi yake iko kwa wanadamu wote. Anatembea katika mioyo ya watu kuwasadikisha ili wamwamini Yesu. Ndio kazi anayoifanya. Na wale wanaomkubali wanampokea, anasema walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo wakishampokea Yesu wanaingia sehemu ya pili. Wanapomwamini Yesu, wakiwa ndani ya kumwamini Yesu, Roho Mtakatifu anafanya mambo yafuatayo. Na jambo la kwanza, anaumba upya ndani yao kwa sura ya Mungu. Kusoma anasema ndiye Mungu anayetuumba upya siku baada ya siku. Lakini jambo la pili, anakaa ndani yetu. Yaani baada ya mtu kumwamini Yesu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Utakutana na Paulo anaandika kwamba hawamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu. Kwa hiyo baada ya mtu kumwamini Yesu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Na jambo la tatu Roho Mtakatifu analolifanya, anawapiga muhuri wale waliomwamini Yesu. Kazi zote hizi ni za usaidizi. Kusoma Efeso 4 fungu la 30. Na baada ya eneo hili la pili la kuwa ndani ya Yesu, baada ya kumwamini Yesu, sasa tayari mtu ni mtoto wa Mungu. Roho Mtakatifu anaendelea kufanya kazi gani ya usaidizi? Jambo la kwanza, anatujaza. Ndio unasikia mtu anasema amejazwa na Roho Mtakatifu. Mtume Paulo anaandika katika Waefeso 5, anasema kwamba mjazwe na Roho Mtakatifu na wala si mvinyo. Kwa hiyo kila mtu anayemwamini Yesu anampokea, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yake. Na jambo lingine analolifanya, anatutakasa. Na sio tu kututakasa, anatuangazia, maisha yetu yanakuwa yanaangaziwa. Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo Yesu anamtaja Roho Mtakatifu kama Mungu, kwa sababu yeye ni msaidizi. Jambo la pili, anaitwa ni msaidizi mwingine. Sikiliza, sio tu msaidizi, ila ni msaidizi mwingine. Maana kwamba kuna msaidizi wa kwanza, lakini pia kuna msaidizi wa pili. Sasa msaidizi wa kwanza ni nani? Biblia inatufunulia kwamba tuliposhindwa katika maisha ya dhambi, Yesu Kristo ndiye aliyekuwa msaidizi wetu, aliyetusaidia, na ndiyo maana alituokoa. Na baada ya kumaliza kutuokoa, anakuja mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa hapa ndipo ambapo watu wengi wameshindwa kuelewa. Yesu alisema nitawatumia msaidizi mwingine. Neno hilo mwingine Kwa Kiyunani ni neno allos. Neno allos linamaanisha ni nafsi nyingine ya kiungu iliyo sawa na Yesu. Kwa hiyo Yesu anaposema nitawatumia msaidizi mwingine, alikuwa anamaanisha yule Roho Mtakatifu ambaye ana asili sawa na yeye. Na ukisoma Biblia imeeleza kwa bayana, waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 9 anasema kwa maana wako watatu washuhudiao duniani, Baba na maji sole. Anasema wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Ni nafsi mbili ambazo zilishuka hapa duniani, kwa maana ya Roho Mtakatifu pamoja na Yesu Kristo. Ukisikia damu na maji inawakilisha Yesu Kristo. Kwa hiyo yote haya yanafunua kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi mwingine baada ya Yesu Kristo. Anaendeleza kile ambacho Yesu alikuja kukifanya au alianza kukifanya hapa duniani. Jambo la tatu linalofunua uungu wake hapa kwa mujibu wa Yesu, msaidizi anakaa nasi milele. Umesikia hiyo neno? Yesu alisema naye atakaa nanyi hata milele. Na uwezo wake wa kukaa milele unafunua juu ya sifa au asili yake ya kiungu. Kama asingekuwa Mungu, asingeweza kukaa nasi milele, kwa maana kwamba amekuwepo milele zote. Ndio maana Yesu alisema msaidizi huyu atakaa nasi milele. Ukisoma Waebrania 9 fungu la 14 inafunua sifa hii ya Roho Mtakatifu. Anasema yeye ni Roho wa milele, kwa sababu yeye amekuwepo milele zote, hana mwanzo wala hana mwisho. Yeye ni Roho wa milele. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo limefunuliwa hapa na Yesu Kristo kuhusiana na Roho Mtakatifu, anasema anakaa ndani yetu. Sasa toka mwanzo Mungu alipoumba mwanadamu alikusudia mwanadamu awe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na mwanadamu anapokosa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, si kwamba anabaki kama ombwe au hamna kitu. Hapana. Lazima kuna roho nyingine inaingia. Na duniani hapa kuna roho mbili tu. Kuna roho wa Mungu na kuna roho wa Shetani. Kwa hiyo Mungu, Yesu alipokuwa akifunua juu ya Roho Mtakatifu kama msaidizi, alisema atakaa ndani yenu. Kukaa ndani yetu anarejea kile ambacho Mtume Paulo pia naye alikiamini. Katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 19 anasema ya kwamba hao hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, inafunua ukweli kuhusiana na uungu wake. Hakuna kiumbe au mwanadamu anayeweza kukaa ndani yetu na kututendea yote haya ambayo yanaweza kutuongoza katika kumjua Mungu. Kwa hivyo kwa kufunua hivyo tu, Yesu anatufundisha juu ya jina hili msaidizi, ya kwamba Roho Mtakatifu kwanza ni nafsi ya kiungu, kwa maana kwamba yeye ni nafsi inayojitegemea. Yeye sio Baba na wala yeye sio Mwana. Ndio maana Yesu alisema ni msaidizi mwingine ambaye ana sifa sawa na Yesu, ambaye ni ana asili sawa na Yesu, alos. Lakini pia kwa kauli hii ya Yesu anapotufundisha juu ya jina la Roho Mtakatifu kama msaidizi, anatufunulia yeye ni Mungu, kwa sababu kwa kazi anayoifanya ya kiungu, kwanza kutusadikisha ili tuweze kumwamini Yesu. Lakini pili, tunapomwamini Yesu, Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kiungu ya kutubadilisha, ya kutuumba upya. Na tukiwa viumbe wapya, Biblia inasema ukisoma Wakorinto wa pili sura ile ya 5 fungu la 19 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo anakuwaje kiumbe kipya? Ni kwa sababu amebadilishwa, ni kwa sababu amezaliwa upya. Na nani anayehusika katika kufanya hiyo kazi? Si mwingine isipokuwa ni Roho Mtakatifu. Lakini baada ya kumwamini, bado Roho Mtakatifu kama msaidizi anafanya kazi ya kutufanya tuwe na sura ya Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 3 fungu la 16 anasema ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu.
Kutaka kwetu na kutenda kwetu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo Yesu anatufundisha kwa uwazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, kama vile alivyo Baba na kama vile alivyo Mwana, kwa sababu kwa kazi za kiungu ambazo zimetajwa hapo anazozifanya, hata Baba huzitenda, hata Mwana huzitenda. Lakini pia Roho Mtakatifu sio Yesu Kristo. Roho Mtakatifu sio Baba. Roho Mtakatifu ni nafsi inayojitegemea katika uungu, na ana jukumu lake. Baba naye ana jukumu lake, lakini Mwana pia naye ana jukumu lake. Wamekuwepo watu ambao wanachanganya, wanasema kwamba Yesu alipotaja nitawaletea msaidizi mwingine, ya kwamba alikuwa ni Yesu anayekuja, amebadilika sasa katika roho, anakuja katika roho. Jambo hilo si kweli. Biblia iko bayana. Tena hii ni kauli ya Yesu mwenyewe, anasema nitawatumia msaidizi mwingine. Zingatia hata ile fungu tulilosoma la Yohana 16 mstari wa 7, anasema yawafaa ninyi mimi niondoke ili yule msaidizi aje. Kwa hiyo bila Yesu kuondoka, msaidizi hawezi kuja. Hapa unaona kuna nafsi mbili. Ndio maana anasema nikiondoka msaidizi anakuja. Yaani Yesu anaenda kutuombea katika hekalu la mbinguni, na hapa duniani hatubaki yatima, hatubaki wapweke. Roho Mtakatifu anakuwa pamoja nasi hata milele kutusaidia na kutubadilisha upya ili aweze kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Na ndiyo maana hizi ni nafsi mbili tofauti. Roho Mtakatifu sio Yesu Kristo, isipokuwa ni nafsi mbili tofauti. Leo tumekuwa tukiangalia juu ya jina hilo kwa kina, jinsi ambavyo Yesu alilielezea na linavyotufundisha tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini pia Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu. Sasa nikukaribishe katika juma lijalo. Tutakuwa na mwendelezo wa jina hili msaidizi, maana lina vitu vingi, hatuwezi tukavimaliza vyote kwa siku hii ya leo. Juma lijalo tutaangalia sehemu ya pili ya kile ambacho Yesu alitufunulia kuhusiana na jina msaidizi. Kumbuka, usisahau, jina hili ni la muhimu sana kwa sababu kwanza lilitajwa na Yesu mwenyewe, ambaye Biblia inatuambia yeye ndiye ufunuo halisi wa Mungu. Kwa hiyo anamfahamu Mungu na ndio maana anatufundisha, anatufunulia. Kwa hiyo usisahau umuhimu wake jina msaidizi, kwa sababu ya kile ambacho Roho Mtakatifu anakifanya katika maisha yako, Roho Mtakatifu anakifanya katika maisha yangu. Lakini jambo la pili, imetajwa na yeye aliye Mungu, kwa sababu Yesu ni Mungu. Anasema yeye ni msaidizi, lakini anakuja msaidizi mwingine. Kwa hiyo usisahau ukweli kuhusiana na Roho Mtakatifu kama nafsi inayojitegemea ya kiungu. Mungu akubariki. Na ikiwa una swali au una hoja yoyote kuhusiana na mada hizi kuhusu Roho Mtakatifu, tafadhali tuma ujumbe wako, tuma swali lako au hoja yako katika namba ambayo inatokea katika screen hapo, 0677048065. Tunatambua mchango wako mkubwa, lakini pia tunatambua maoni yako. Tumeendelea kupokea message za wapendwa. Hebu tuma ujumbe katika namba hiyo, na ukiwa na jambo lolote unahitaji kufahamu kuhusiana na Roho Mtakatifu, lakini pia kuhusiana na nafsi zingine, Baba, Mwana, au kuhusiana na fundisho la Utatu Mtakatifu, usisite, fanya hivyo na Mungu atatujalia, tutajifunza na kuelewa. Mungu akubariki, na tunapohitimisha sasa nikukaribishe tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza juu ya Roho Mtakatifu, na leo tukijifunza jina lake msaidizi, kama ambavyo Yesu Kristo ulilitoa. Na hivyo tusaidie Baba, msaidie msikilizaji, nisaidie nami pia tunapojifunza masomo haya, yakatusaidie tufahamu Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini pia tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu. Neema yako yatosha. Tupatie nafasi nyingine tena ya kujifunza wakati ujao, kwa kuwa tunaomba tukiamini kupitia jina la thamani la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki sana.